Kuna bwana mmoja anaitwa Isaac Newton anasema every action there are equal and opposite reaction. Mkianza kuona watu wanatoka wa kila aina na watu wa kila muktadha, lakini bado majibu hayapatikani, maana yake ni kwamba nguvu tunazozifanya na kazi tunayoifanya inaonekana. La pili, kuna watu wanazungumzia shangazi, uwajibikaji wa wananchi. Shangazi, mimi nikwambie kitu kimoja shangazi, wananchi wameamka sana.
Ndio,
Unapoona serikali ya ilali, unapoona hali ya majibu yamekuwa ni mengi, kila mtu anatoka sasa hivi, yani kila mtu anatoka, na kuna watu ambao halikuwa hata watoki wanatoka. Ishara ni kwamba wananchi wanawajibika ipasavyo. Nitakupa mfano mmoja shangazi.
ndio,
Umeona vyombo vya habari vyote shangazi havizungumzii DP katika positive way ya kuwazungumza ya kutoa yani ya kuizungumzia DP kama vile ambavyo wananchi wanataka kutoa maoni na kama vile hisia za wananchi zinavyozungumza. Hakuna gazeti wala chombo cha habari chochote kinachojadili katika muktadha huo, isipokuwa wao wanasifia, lakini hawauchambui mkataba. Nilikuwa nasikiliza chombo cha habari kimoja, wanamzungumzia mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali hatoi majawabu. Mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio mtu wa kwanza kutoa tafasiri za kisheria na kutoa tafasiri za nani kavunja sheria, na yeye ndio mshauri mkuu wa rais, anakuja kutushauri sisi nini? Yaani mwanasheria mkuu wa serikali anatushauri wananchi nini? Sisi tukihitaji ushauri kuhusu mambo yanayotendwa na serikali, hatuhitaji kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali itakiwa amshauri Samia kwenye kusaini mkataba wenye maslahi kwa taifa, sio kuja kutushauri sisi na kutupiga biti. Sisi tukitoa maoni kwa mujibu wa katiba ibara ya 18, mwanasheria mkuu wa serikali kama anaona tunakosea, anatakiwa apeleke kesi mahakamani kutushtaki, sio kuja kutuambia habari za udini, kututisha. Hizo levo za kutisha tulishatoka huko. Tumewaambia zama za Magufuli, moja ya kitu ambacho Magufuli alitufundisha ni kututoa uoga. Yaani sisi sasa hivi hatutishiki. Yaani wewe ukisema nitakufunga, tutakwambia wewe kutufunga utupunguzii chochote. Ukisema nitakung'oa kucha bila ganzi, tutakwambia tuna makovu ambaye yanaashiria na kutukumbusha kwamba tuna wajibu wa kuendelea kupambana kwa sababu kazi bado ipo. Kwa mwanasheria mkuu wa serikali asitoke kuja kutuletea hizi ngojera ngojera. Tulishawaambia kuwa na vyeo vya madaraka haviwafanyi kuwa na akili zaidi. Shangazi, katika taifa ambalo lina watu makini, unawezaje kuwa na rais ambaye anatoka hadharani na kusema wazi kwamba ujio wa DP utaweza kuzuia biashara haramu kama za madawa ya kulevya? Huyu ni failure president katika nchi. Yaani moja ya vitu ambavyo vinatakiwa CCM wajue kwamba wamechoka na hawatakiwi kuendelea kuwa madarakani ni haya mambo ambayo wanaleta, haya mazingaombwe wanayotuletea katika taifa. Watu ambao wanashindwa kuendesha bandari, watu ambao tatizo la bandari ni ufanisi, wao wanaona majawabu. Yaani shangazi, Tanzania ndio mahali pekee ambaye ameshindwa kuendesha bandari kwa ufanisi. Yaani TPA wameshindwa kuendesha bandari kwa ufanisi, lakini anakuja mtu anashindwa kuandaa mkataba wa ufanisi wenye maslahi kwa taifa, anamuona aliyeshindwa kuendesha bandari kwa ufanisi ana makosa zaidi. Yaani hii ndio vimbwanga na mazingaombwe ya Tanzania. Yaani mtu ambaye, yani kuna mtu ameshindwa kuendesha bandari kwa ufanisi, ambaye ufanisi ni swala ambalo ni la kawaida. Anatokea mtu anamwona huyu ambaye haendeshi bandari kwa ufanisi hafai, tumlete mtu mwekezaji kutoka nje, anaandaa mkataba unampa mwekezaji bandari zote za nchi bila kikomo cha muda, bila kuonyesha kwamba sisi kama taifa tunanufaika vipi. Wao wamekaa na ngonjera za ajira. Yaani hawa miaka 60 ya uhuru wanaimba mambo ya ajira ambayo matokeo yake hatuyaoni. Sasa shangazi, unapokuwa na rais wa namna hii ni ajabu sana.
kwa kweli.
Rais ambaye anaamini kupiga mkwala mahakama ndio kutafanya yeye awe salama. Hili taifa haliko hivyo shangazi. Kwa shangazi, mimi nisisitize sana. Tuna vita ni kubwa sana tunayepambana na dola, na wananchi wanawajibika sana. Katika kipindi ambacho mimi nimeweza kuona nguvu ya umma na wananchi wamerespond ni kipindi hiki. Na niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imechoka, Wasilazimishe kutumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha wananchi. Wananchi hiyo imani na wao hawana. Kama walituletea kampuni hewa ya kuzalisha umeme ililipwa mabilioni ya shilingi Richmond, na ikaja kubainika na tume ya bunge, na sisi wanaharakati tulipiga kelele mpaka zikaundwa tume za kibunge kwenda kuchunguza, na ikagundulika hii kampuni haina hata ofisi. Watu walijichotea mafedha. Hawa wakina Rostam tunawazungumza, si ndio wenye Dowans? Hawa wakina Rostam si ndio wenye escrow? Hawa wenye wakina, yani ndio wana vitu hivi.
Ndio, ndio.
Mimi huwa nawaita madalali shangazi, kama unakumbuka, huwa mimi nawaita madalali. Yani shida kubwa tunashindwa kuelewa, hawa ni madalali wa rasilimali zetu. Shida kubwa inayowakumba nchi, wanajua hawa ni wahuni. Sisi tuwashukuru sana shangazi, watu ambao wameonyesha uzalendo na kuvujisha hii mikataba. Hii mikataba imeonyesha kwamba Watanzania sasa hivi hawako tayari kuuzwa tena, kwa sababu watauza nini? Madini wameuza yote. Migodi ya madini imegeuka kuwa laana kwa wananchi. Tunaachiwa mashimo tufukie wenyewe. Ukienda kwenye misitu, yaani Tanzania ndio mahali pekee shangazi, yaani Mwarabu ambaye yuko katika jangwa anakuja kutufundisha jinsi ya utunzaji wa mazingira. Yaani wanaingia mikataba ya kutunza mazingira na Mwarabu ambaye yuko kwenye jangwa. Ukizungumza oh, mdini. Sasa jamani, kama tunaleta udini, kati anayeleta udini anayetumia viongozi wa dini kumtetea yeye na kuonyesha udini, na sisi nani na udini? Basi mimi Abdul Karim ningekuwa wa kwanza kutetea huo udini, kwa sababu rais si Muislamu. Lakini tunampinga, tunampiga mawe. Shangazi mimi umeniona sinapiga mawe kila siku, piga mawe mwenyekiti wangu kwenye maridhiano, nitamuogopa nani? Kwa hiyo lazima tusimame.
Hakuna cha kuogopana.
Sisi tunasimamia utaifa, tunasimamia taifa hili.
Ndio,
Hili taifa lipo kwa ajili yetu. Hivi vyama vitakufa, lakini Tanzania itabaki. Tunaweza tusinufaike sisi, lakini vizazi vitakavyokuja vikute nchi katika mazingira yaliyokuwa bora na wajibu. Tanzania mahoteli ya kifahari. Hatuwezi kujenga taifa la namna hiyo. Hatuwezi kujiita watu huru katika taifa ambalo tunaishi kama watumwa, manamba katika taifa letu. Hatuwezi kukubali kuurudisha ukoloni kwa staili hiyo. Huu uwekezaji wa kikoloni hatuwezi kukubali. Na mimi kuna mchangiaji mmoja anataka kutoa hoja moja. Nisikilize shangazi. Kama hivi wao si wanasema hivi hawaoni haja ya uwekezaji na wanaona kuna uhitaji wa uwekezaji.
ndio, ndio.
Sisi kama wananchi tuna uwezo wa kuamua kwamba hatuhitaji uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na madini. Tuliwahi kufanya hivyo. Kwani Mwalimu Nyerere hakuwahi kufanya hivyo?
Alifanya.
Kwa tumeona hatuna utayari sasa hivi, hatuna knowledge, hatuna uwezo wa teknolojia. Haya madini, mikataba inayokuja tunaowaita wenzetu wawekezaji wanakuja na mikataba na masharti ya kinyonyaji, wacha madini yakae hayaozi. Sasa isiwe kosa hata kusema kwamba hatuhitaji uwekezaji katika taifa, sio kosa, ni mawazo ya wananchi, kwa sababu ni bora kuto kuwa na mwekezaji kuliko kuwa na mikataba hii ya kina DP World. Katika vitu vya kushangaza, hii serikali imechoka, inatumia wakina Baba Levo kutetea mikataba, wakina Steve Nyerere, wakina Mrisho Mpoto, hawa wa nyumba ni choo. Hawa watushereheshe kukata viuno kwenye majukwaa huko kwenye miziki. Haya mambo serious ya nchi. Haya ni mambo tunatetea nchi, tunatetea taifa letu, tunatetea sustainable development. Kama wao wanafikiri hizo ngonjera wanazozifanya zitaturudisha nyuma, mimi nataka niwahakikishie haya aliyofanya soka Dar es Salaam ni mwanzo. Vijana tuko wengi, vijana tuko wengi,